Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna, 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 hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna, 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 hey.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna, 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 hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hey.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna, hakuna aliye
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna, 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 hakuna.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Sema hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Yawe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Jehova, tunakutukuza Mungu wa missionary katika mtumishi wako ISMAEL MWADZOMBO RIMBA.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Sema hakuna, hakuna
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yawe, hakuna Yawe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Sema hakuna, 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 hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna aliye kama wewe, hakuna Yawe, hakuna, hakuna
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yawe. Sema hakuna, hakuna kama wewe Mungu wa missionary, hakuna kama wewe Mungu wa missionary.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Tunaliinua jina lako, sema hakuna, hakuna Yawe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Sema hakuna Yawe, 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 tunakutukuza, hakuna aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Nyosha mikono yako mshukuru Mungu wa missionary. Nyosha mikono yako mshukuru Mungu wa missionary. Baba, tunasema ni asante. Tunaliinua jina lako Mungu wa huruma Bwana kwa viwango vya juu zaidi, kwa wema na ukuu wako usiku na mchana. Hatustahili Bwana, hatuwezi wala hatutaweza hata siku moja Bwana. Tunasema ni asante kwa wema wako Mungu wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako tunasema ni asante kwa rehema zako Bwana.
Neema yako Baba inatosha. Rehema zako Mfalme unatupenda unajali Baba maisha yetu, ndio hakuna kama wewe.
Umetuweka chini ya jua Bwana, hakuna lolote Baba Mungu wa huruma tumekulipa.
Tumaini letu, msaada wetu ni wewe Baba.
Ee Mungu wa missionary, unaweza mfalme wa amani. Tuneemishe Bwana Yesu, tukirimie Bwana Yesu, tufungue masikio ya ndani Bwana Mungu ishirie milele, tukapate kumsikiliza mtumishi wako kwa neno ambalo umeliandaa Baba jioni ya leo kwa ajili ya ulimwengu mzima. Wapendwa Uganda wanakutegemea, wapendwa Tanzania wanakutegemea, wapendwa Kenya nzima wanakutegemea, Afrika nzima inakutegemea, Amerika Baba inakutegemea, Australia inakutegemea. Mungu ishiye milele Bwana, ulimwengu mzima Baba unakutazama. Nena nasi kupitia mtumishi wako Bwana. Hatuwezi, hatuwezi Bwana Yesu, huduma hii bila wewe hatuwezi, hatuwezi. Mungu ishiye milele Bwana, tusamehe Mungu ishiye milele Bwana, tuneemishe katika huduma yako Bwana Yesu. Wengi wamepondeka mioyo yao, umewaleta mbele zake mtumishi wako ili wakapate kusikiliza Yako Bwana Mungu ishiye milele Bwana, tuondolee sifa na utukufu, maana zote ni zako Bwana Yesu. Mtumishi wako kamzidishie nguvu, uwezo, mamlaka kutoka kwako mbinguni, akanene na ulimwengu kwa uwezo na mamlaka yako Bwana. Roho yako Mtakatifu akawe kiongozi. Haleluya.
Sema hakuna
Hakuna Mungu mwingine.
Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Alhamisi, ni siku ya maombi, siku muhimu sana.
My beloved brethren, this is a Thursday, a day for prayers, a very important day indeed.
Watu wenye shida mbalimbali
People with various problems
wanatatuliwa na Mungu kwa siku kama hii ya leo.
are recognized by God in a day like today.
Akiona vile mlivyoacha
When He sees you forsaking your cares and come to pray together, God is so much happy.
shughuli zenu kuja kuomba pamoja, Mungu anafurahi sana. Yesu mwenyewe alisema, yeye aliye na amri zangu
Jesus himself said, him with my commandments
na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
and keeping them, that is the one who loves me. And him who loves me shall be loved by my Father, and I love him and manifest ourselves unto him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa usitafute kumpenda Mungu ni nini.
So don't seek what it means to love God.
Anasema aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye mimi, na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
He says, one with my commandments and keeping them, that is the one who loves me. And him who loves me shall be loved by my Father, and I love him too, and manifest myself unto him.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi.
So this is a day of prayers.
Mtumishi wa Mungu hupewa neno la kutuongoza kwa ajili ya maombi.
The servant of God is given a word to leaders for the sake of the prayers.
Kabla hatujaenda kwa maombi,
Before we go for prayers, he'll direct us first and lead us first.
anatuelekeza ili tunapoenda kuomba, ametupa njia ya kufanya,
That when you go to pray, he has given us a way to follow and walk on.
ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale, neno linakuja pale pale.
So be settled wherever you are. The word is coming right there. The word is coming right there.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu kwa yale yote ambayo Mungu wa mama mwanzilishi amempa jioni ya leo.
We listen to the servant of God in whatever that God of the founder mother has given him this evening.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome so much, the servant of God. You talk to us.
Haya ni masaa yako, utuambie vile Mungu anataka tuenende.
These are your hours. You tell us how God wants us to move.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema.
It's a good evening.
Mungu wetu ametujalia kuiona.
Our God has granted us to see.
Rehema zake zimetulinda tangu jana.
His mercies have covered us from yesterday.
Ametuokoa na kila lisilofaa
He has saved us from all noteworthy
ambalo shetani ametuwinda nayo.
that the devil planned for us.
Ametuamsha salama, ametushindisha salama
He has woken us up safely, given us a good day,
mpaka tumejaliwa kuona jioni ya leo.
till we've been enabled again to see this evening.
Hivyo ndivyo tunatembea hivyo.
That way you are walking,
Kilala ukiamshwa
sleep and being woken up,
unaenda karibu,
we are moving closer.
unakotoka ni mbali.
Where we come from is very far.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku hazirudi nyuma.
Days are not reversed.
Na kadri unavyoamini moyoni mwako,
And according to how you believe in your heart,
unavyojaliwa unatembea moyoni mwako
the way you're enabled to walk in your heart,
huku unaamini Mungu.
believing God.
Lile hujapata leo na yale wokovu hujaona leo,
What you've not got today, and the salvation you've not seen today,
unausongea karibu kulingana na imani yako.
you are moving closer according to your faith.
Unaona nini unapotembea?
What do you see whenever you're walking around?
Kuona kwako moyoni mwako kwamba ijapokuwa shida iko hapa, lakini waona Bwana alinitia mema, atanipa kufaulu.
You are seeing in your heart that though I have problems with me, but you see the Lord call me for good things, He'll give me the prosperity.
Jambo gumu liko hapa, lakini unaona Bwana hili ataniokoa nalo.
Difficulties are there around you, but you see the Lord shall save me from this.
Kule kuona kwako kule na kule kuona kwako kule na kule kuona kwako kule kutakupa kufika kwa hayo mema, maana hiyo ndio imani yako.
You are seeing, and you are seeing, and you are seeing will give you to attain the good things, because that is your faith.
Amani hakuna, lakini waona Bwana aliniitia amani na atanipa.
No peace, but you see the Lord, call me for peace, and he'll give me the peace.
Ndio Paulo akasema furahini katika Bwana siku zote.
That's why Paul said, rejoice in the Lord all days.
Kusoma Wafilipi 4:4 kuendelea.
Philippians 4:4 downwards.
Furahini katika Bwana siku zote.
Rejoice in the Lord all days.
Tena nasema furahini.
Again I say rejoice.
Ndio mimi hujiuliza maswali, ni furahi siku zote?
I normally question myself, I rejoice all days.
Je, siku zote ni za mambo ya furaha?
Are all days good?
Ziko siku za dhiki,
There are days of tribulation.
ziko siku za huzuni, ziko siku za kulala njaa, ziko siku za magonjwa.
There are days of sorrows. There are days to go without food. Days of diseases.
Lakini anasema siku zote mfurahi.
But he says, always rejoice.
Mfurahi kwamba Bwana
You rejoice that the Lord
ataniokoa.
shall save me.
Furaha maana yake ni kule ndani imani yako.
Joy meaning in you.
Dhiki kwa kweli, hata walio wanakuona wanasema, ai,
There's tribulation, people are shocked with you.
yule bwana ana tabu,
This man has problems, truly.
yule jirani ana shida.
That neighbor, how does he live?
Lakini wewe mwenyewe kule moyoni
But yourself in your heart,
unafurahi moyoni mwako kuamini ya kwamba Bwana atanitoa kwa shida hii.
you are rejoicing. In your heart, believing the Lord will take me out of this problem.
Sasa wanakuona unatembea,
So they see you walking around.
ufanani na huzuni unazoziwaza wao,
You don't look like the sorrows you have,
maana ndani mwako unaamini ya kwamba
because in you, you believe that
Bwana Mungu aliyeniokoa
the Lord God who saved me
katika Kristo Bwana wetu ataniokoa na tabu.
through Christ Jesus our Lord shall save me from this problem.
Hiyo ndio furaha, ile amani kwamba Bwana ataniokoa moyoni mwako, kule kuona kwamba shida hii na tabu hii na mapungufu haya kesho sitayaona tena.
That is the joy. The peace that the Lord will save me. In your own heart, seeing this problem and this problem here and these shortages, tomorrow I'll no longer see them.
Hiyo ndio inaitwa furaha.
That is the joy
Haina mwingine, ni uwe nayo binafsi mwako.
you need to have in your own soul.
Hata watu wanafikiria wale ukishiba
People can think maybe you're filled.
huna dhiki, huna tabu, huna mapungufu,
You have no problem or any shortage in your life.
maana unafanana na mwenye mapungufu,
Because you don't look like you have problems with you.
maana unajifurahisha kwa Bwana.
Because you're rejoicing yourself in the Lord.
Yako ya kuwa ungeshika hama au masaba, lakini
They are there for you to be sorrowful, but
una amani moyoni mwako kwamba Bwana ataniokoa.
you have peace in your heart that the Lord will save me from this.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo amani hiyo ndio itakufanya kesho uone Mungu amekufikisha kwa mema.
And that peace is what will make God to get you to good things tomorrow.
Tusomee hiyo Wafilipi 4:4.
Read for us Philippians 4:4.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand.
Anasema ukifurahi siku zote
He says, rejoice all days,
na upole wenu kujulikana na Bwana,
and your moderation to be known unto all.
anasema Bwana yu karibu.
He said, the Lord is very nigh.
Yu karibu kwa watu ambao au kwa mtu ambaye ijapo shida iko, ijapo matatizo yako, ijapo dhiki iko, lakini anafurahi, ana amani kwamba Bwana ataniokoa na tabu hii.
He is nigh to people that, or maybe to one, though problems are there, complications are there, though tribulations are there, but is rejoicing. He has peace that the Lord shall save me from this problem.
Bwana Kristo Yesu Bwana wetu
The Lord, Christ Jesus our Lord,
ataniokoa na tabu hii.
shall save me from these problems.
Kinasema Bwana yuko karibu na mtu kama huyo,
It says the Lord is close to such a person.
ataonekana maishani mwake Bwana.
He shall be seen in his life.
Mtu ambaye ijapokuwa yuko kwa dhiki, lakini anafurahi,
One though is in problems, but is rejoicing.
anaamini.
He believes.
Kinasema Bwana yuko karibu.
The Bible says the Lord is at hand with him.
Yuko karibu kwa wanaojifurahisha kwake.
He's very nigh to him, to those who rejoice in him.
Ndio angalia sana
That's why I look very well.
waliofikia mema ya Mungu.
Those who attain the goodness of God, when you listen to their testimonies, though they go to tribulations and complications,
Ukisikia shuhuda zao, ijapokuwa waliingia katika dhiki na matatizo, lakini Bwana aliwakaribia kuwaondolea hayo. Kwa sababu gani?
but the Lord took away the problems from them. Why?
Walijifurahisha kwake Bwana.
They rejoice themselves in the Lord.
Yako ya kuteta, yako ya kupiga vita,
They are there to fight and argue,
lakini wakajifurahisha kupenda, kuwa na amani hata pasipo na amani, Kuwa na upendo hata pasipo ya kupenda.
but they rejoice themselves to love. Having peace where no peace, Having the love where nothing to love is.
Bwana yu karibu.
The Lord is very nigh.
Amen.
Amen.
Yu karibu.
He is very nigh.
Bwana yu karibu.
The Lord is very nigh.
Ndio uangalie sana, mbona mimi Bwana siwi karibu naye?
That's why you look very well. Why am I not close to the Lord?
Maana magumu yakija, unakata tamaa, unanena mengi moyoni, makufuru mengi, kukata tamaa kwingi,
Because when difficulties come, you despair, you speak ill in your heart, a lot of blasphemies, and a lot of despairing.
yanamfanya Bwana anakuwa mbali nawe.
They make the Lord to move far from you.
Akawa karibu na Ayubu, dhiki iko, lakini akajifurahisha kwa Bwana.
He was close to Job. Tribulation was there. But he rejoiced himself in the Lord.
Je, kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate?
To God, should he just get good things only?
Bwana ndiye alinipa, na Bwana amechukua.
It is the Lord who provided for me, and the Lord has taken away.
Jina lake Bwana litukuzwe.
His name to be glorified.
Ni furaha hiyo.
That is joy.
Bwana ndiye alinipa na Bwana ndiye amechukua.
It is the Lord who provided, he has taken away now.
Jina la Bwana litukuzwe.
May the name of the Lord be glorified.
Mungu akamwangalia Ayubu sana.
God looked at him, Job.
Anajifurahisha kwa Bwana.
He is rejoicing in the Lord.
Alinipa, amechukua.
He gave unto me, has taken away now.
Jina lake litukuzwe.
His name to be glorified.
Hakumtenda Mungu dhambi.
He never committed sin to God.
Bwana Mungu akawa karibu naye, akaja akamuondolea tabu zake.
The Lord God was very much at hand with him. He took away all the problems from him.
Kinasema chuo akaregeshewa marudufu.
The Bible says he was restored to doubly.
So Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu anakuwa karibu na wanaojifurahisha.
So God and Christ Jesus our Lord are very close to those who rejoice themselves.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sio wale wenye kukata tamaa na kunena mengi, Mungu yuko wapi?
Not those who despair and speaking a lot of illness. Where is God?
Mbona niingie katika tabu hizi?
Why should I get to this judgment?
Utumishi wote nilioufanya, mbona niingie katika tabu hizi?
All the service I do? Why should I get to these problems?
Miaka yote nimekaa kwa Mungu.
All the years I abide in God?
Anakuwa mbali na mtu kama huyo.
He'll be very far to such a person.
Unafikiria ukisikitika hivyo ndio anakuja karibu?
When you do that, you don't think he'll come close to you.
Ndio anasonga mbali kabisa.
He'll be more farther from you.
Huyo Bwana huyo
The Lord himself.
anakuwa karibu kwa hata wajapokuwa wanadhiki mtu huyo, lakini anajifurahisha kwake.
He becomes closer to those, though they're in problems, but they delight themselves in the Lord.
Amen.
Amen.
Kuamini dhiki hii, matatizo haya sio Mungu aliyoniitia.
Believing this tribulation and these complications, God never called me for this.
Ndio mimi nikajifurahisha kwa Bwana.
That's why I delighted myself in the Lord.
Dhiki iko, lakini naamini Bwana hakuniita nife na magonjwa ya laana.
Tribulation was there, but I believe the Lord never called me to die from the disease of a curse.
Hakuniita nife na magonjwa ya laana.
He never called me to die from the disease of a curse.
Mungu wa mwanzilishi hakuniita.
God of the founder never called me for diseases.
Angeniacha kwetu kule minazini huko, lakini anilete mpaka nione Mungu ndiye huyu katika mwanzilishi wake, na kweli ndiyo hii.
He would have left me back in our village, in the palm liquor, but to bring me close to God, in his founder. And the truth I see next to me, I've not attained it, the good things, the cause is my sin.
Sijayafikia hayo mema, ni dhambi zangu, lakini Yesu aliyeniita atanitakasa, ataniokoa.
But Jesus who called me shall cleanse me.
Kujifurahisha hivyo, kujifurahisha hivyo, kujifurahisha hivyo.
Delighting myself that way, and delighting myself that way, delighting myself that way.
Siku moja ndugu mmoja akaniambia, basi wewe tukitazama hivi tunaona wewe huna neno.
One day one brother told me, so when we look at you truly, we don't see you with any problem.
Na wakati ndio nimezongwa na matatizo.
And that was the time I was full of problems.
Oh, mwanitaka muone nikikaa mahali
Okay, so you want to see me sorrowful and sad.
na nikishinda nini nazungumza tabu.
I stay with you then talk about my problems. No.
Haja zangu mimi najulisha Bwana
My requests are known to the Lord.
kama anavyosema hapa, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru yeye, haja zenu ajue Bwana.
As he says here, don't be careful for anything, but in every matter, prayer and supplication, together with thanksgiving, your request to be known unto God.
Jue haja zako amjulisha nani?
I don't know whom do you tell your request, or maybe you are taking care of yourself.
Au mwenye kujisumbua? Mimi nikamjulisha Bwana.
I inform the Lord,
Watu wa Mungu,
the man of God,
na kuamini hakuniita nife na magonjwa ya laana.
and believing. He never called me. I die from the disease of a curse here.
Silali, kifua kinabana, tabu, kinaamini Bwana Mungu wangu aliniitia mema.
I don't sleep. The chest is congested. Problems. But I believe the Lord God of called me for good things.
Na tabu hizi siku moja zitaniondokea, nitalala usingizi wa amani.
These problems one day will go away from me. I'll sleep soundly.
Meleka hiyo, kujifurahisha huko, kujifurahisha huko, furahisha huko, kinasema Bwana yu karibu.
Wrestling that way. Delighting myself that way. Delighting myself that way. Delighting myself. It says the Lord is very nigh.
Wewe shida ikija, umejaa uchungu na manunguniko na hasira, unanena mengi yasiyo ya upole, ya manunguniko, ya vita,
When problems come unto you, you're full of sourness and murmuring anger. You speak a lot of ill, which are not polite, murmuring, Wrangles
kwa kila unaishinda naye.
to everybody you stay close to.
Kila unaishinda naye mchana kutwa ataondoka, atajua yule ana tabu.
Anyone you stay close to the only will live knowing you have a problem.
Maana tabu zako zote kila mmoja anajua huko.
Because all of your problems, everybody knows.
Kila unayekaa naye, mimi na tabu hizi na tabu.
This one has this problem, he has this problem.
Hata si kwamba wataka wakusaidie, lakini wajue wewe una tabu.
Not for them to help you, but to know you have a problem.
Asiye mpole, asiyeamini,
One who is not moderate, who doesn't believe.
ndio mtu wa imani anafanana anajaa kila kitu.
That's why one of faith sounds to be full of everything.
Waweza fikiria hana upungufu, lakini haja zake amejulisha Bwana.
You can think maybe he's not lacking anything in life. But his requests are made known unto the Lord.
Anaamini hata jirani akajua hawezi kuniokoa.
He believes even if my neighbor knows, he can't save me.
Hata hajapoendea jirani, anatafuta neno la msaada la kumpa imani kwamba
Though he goes to the neighbor, he's seeking a word of aid to give faith.
kesho utaona Mungu amemtembelea, amempa jambo.
Tomorrow he'll see God visiting him and giving him good things.
Anakuwa karibu
He'll be nigh
kwa wanaofurahi siku zote.
to those who rejoice all days.
Hata tabu iko, lakini anaamini Bwana tabu hii ataniokoa.
Problems are there, but to believe the Lord, He'll take away from me these problems.
Ndio Paulo akasema kuna wakati utafika mtu hiyo imani ulio nayo uwe nayo katika nafsi yako.
That's why Paul said, there are times that will come, the faith you have, you have it in your own soul.
Hata jirani anasema yule ni basi ni lakini kumbe wewe mwenyewe kule ndani kuna utu wa kuona wokovu huko.
The neighbor will say, that is it done for you. But yet in you, there's a state of seeing salvation is very present.
Amen.
Amen.
Ndio kuna wakati kulikuwa na vita humu humu.
There's a time we heard so many chaos around here.
Majirani wakasema hawa miracle hawa onekana roho zao ni ngumu.
Neighbors said, miracle people sound to be very stiff.
Wanaweza zikamta hata na usiku na asubuhi wakaenda mashambani.
They can bury one at night, in the morning, wake up and go for cares.
Maana wanaweza sikia mtu ana dhiki mahali
Because he can hear one with a problem somewhere.
na kila atokaye humo na moyo na amani, Bwana asifiwe.
And anyone coming from there says, praise God, praise God.
Na hali ya huyo mtu ni kama ni atakaye humo, kila atakaye humo awe ameshika hivi.
And the state is very critical for that person lying ill.
Lakini wao wanaamini Mungu ni mkuu.
But they believe God is so mighty.
Wanasema hawa watu roho zao ni ngumu.
They say these people, their hearts are so stiff.
Kesho wanamuona huyo mtu amekaa nje wanapiga mswaki.
Tomorrow they see the man lying, seated outside and brushing his teeth.
Ndio yule tena eh.
Is this the same person there? Yes.
Si ndio yule?
That is the same person there.
Wakasema hao watu roho zao ni ngumu.
They say these people, their souls are very stiff.
Kumbe tunamwamini Bwana Mungu aliye juu,
Yet to believe in the Lord God who is above.
kwamba yeye ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
That is a saving God. And the words from death belong to him, Jehovah.
Hata ni baya hilo la huzuni, lakini nalo pia wajifurahisha
Evil for me to be but you are still rejoicing yourself,
ukiamini ya kwamba hilo nalo ni Mungu ndiye amelipanga hivyo.
believing that it is God who has planned that too.
68:20.
Psalm 68:20.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
He that is our God is the God of salvation, and unto God the Lord belong the issues of death.
Mungu kwetu sisi nani basi?
God unto us, who are we?
Ni wewe ndani ya moyo wako.
It's you in your heart.
Upewe kuona Mungu kwako ni Mungu wa kuokoa.
Be given to see that God is meant to save you.
Njia za kutoka mautini zina yeye Jehova.
And the issues from death belong to him, Jehovah.
Hata kivuli cha bonde cha mauti litakujapokuja kwako,
Even the valley of the shadow of death, when it comes unto you, you believe the Lord will save me from this
unaamini Bwana ataniokoa na kivuli hiki cha mauti.
valley of the shadow of death.
Imani yako ni kule kuona kwako,
Your own faith is your seeing.
na kuona kwako ndio kutafanya Mungu anakuja karibu.
And your seeing will make God to come closer unto you.
Wewe ukitembea unaona nini?
When you walk around, what do you see?
Je, waona kufaulu?
Do you see success?
Hata una mtu wako ana dhiki, ana kombo hizi na zile na zile, lakini waona Bwana ataokoa.
You have anyone around you, but you feel the Lord will save him.
Amen.
Amen.
Bwana ataokoa.
The Lord will save this person.
Bwana ataniokoa.
The Lord will save this person.
Bwana atakomboa mwana.
The Lord will redeem this child.
Bwana atakomboa mwana yule.
The Lord will redeem this child.
Bwana ataokoa mke wangu yule.
The Lord will save my wife here.
Ndugu huyu Mungu atamuokoa.
This brother, God will save him.
Kule kuona kwako kule.
You are seeing.
Hiyo ndio furaha hiyo sasa.
That is the joy now.
Dhiki iko, lakini una amani kwamba Bwana atafanya.
There's tribulation, but to believe the Lord will do it.
Maana yeye ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoa toka mautini na yeye Jehova.
Because he says it's God who saves. And the issues from death belong to him, Jehovah.
Ndio Paulo akasema kama nilivyokuambia, ana mahali alifika Paulo akasema ile imani ulionayo
That's why Paul said, as I told you, there's a point Paul got and said,
Uwe nayo katika nafsi yako, wala si kwa mumeo, kwa mkeo, wala kwa baba, wala kwa mama, wala kwa mhubiri wako.
the faith you have should have it in your own soul, not to anyone around, your father, your mother, your own preacher, your wife or your husband.
Imani ya kuokoa mwanadamu ni ile alionayo yeye mwenyewe binafsi, hata si kwa mhubiri wako.
The faith to save a human being is the one you have as a person, not to your preacher.
Kuona kwako mwenyewe ndio kutakufanya Mungu aje karibu nawe.
You are seeing as a person is what will make God to come closer unto you.
Hata mhubiri anaweza mahali akatamaa na wewe, maana amekushauri,
A preacher can get to a point and despair with it because he has counseled you for long.
lakini kukata tamaa kwake yeye hakuzuii wewe kupata mema.
But him despairing can't stop you to good things.
Wewe mwenyewe unaona Bwana atanitoa mautini, utaona kesho vimekuwa vyako.
Yourself, you see, the Lord will take me out of this. You see that tomorrow they belong unto you all.
Ndio ukitembea unaona nini?
That's why when you're walking around, what do you see?
Tembea unaona nini?
When you're walking around, what do you see?
Ndio mimi nakushuhudia na kuimba.
I testify to you, I used to sing.
Niko kweli, lakini naona nyumba ile imefika Hola.
I was there, but seeing the house coming from very far, Hola.
Na ujue kutoka hapa mpaka Hola ni mbali.
You know, from here to Hola is very far.
Lakini naiona ndio ile.
But I was seeing the house from far coming.
Kwa ndoto naiona ndio ile.
In a dream, I saw the house coming from far.
Na kule kuona,
And seeing,
hata mwingine akaniuliza aliposikia najenga, akaniuliza, kwani wewe miaka yote ulikuwa hujajenga?
one asked me when he saw me constructing, he asked me, so you had not constructed all the years? Okay.
Alitaka nipige mbiu,
He wanted me to campaign for myself.
kila niendapo nilie,
Wherever I go, I weep.
msinione hivi basi hivi mama yenu mwaweza sikia hata ameangukiwa na ubavu wa nyumba na ukuta wa nyumba.
Don't see me, my wife, you can hear maybe the house has fallen on her, the wall has fallen on her. No.
Haja zenu ajue Bwana, ninyi jifurahisheni kwake yeye.
Your request be known unto God. You delight yourself in Him.
Kule moyoni kule uamini Bwana hakunitia mabaya.
In your heart, you believe the Lord never called me for bad things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uamini hivyo na unatembea katika njia za Bwana Yesu,
You believe that way, then walking in the ways of the Lord Jesus.
ili ajidhihirishe kwako.
For Him to manifest Himself unto you, you are walking in His laws
Unatembea katika sheria zake na kutimiza mapenzi yake.
and fulfilling His will.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is not respecter of person.
Kila mmoja aliitiwa mema, kila mmoja aliitiwa amani, kila mmoja aliitiwa mema.
Everybody was called for good things. Everybody was called for peace. Everybody was called for good things.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to good things doesn't mean you've missed.
Baba alikuwa akasema kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Our father used to say, lateness to good things doesn't mean you've missed.
Angalia waliopata waliamini vipi, waliopata walifanya vipi, wakitoa maelfu yao, maana wamefikishwa kwa maelfu.
Look at those who received. How do they believe? What did they do? When they give their thousands, because they have that level,
Nawe mia yako 1, 2, 5, usizuie ukasema hawa wanatoa maana wana vingi.
you to your 100 shillings, don't withhold and say, they give because they are rich.
Utachelewa baraka.
You'll be led to blessings.
Aliyekuja saa 1 na yule wa saa 3 na yule wa saa 6 na yule wa saa 9 na yule wa saa 11, dinari ni moja, maana wote walitimiza mapenzi ya Bwana.
One who came at 7, and one who came at 9, one who came at midday, one who came at 3, one who came at 5, the reward is the same. Because all fulfill the will of the Lord.
Wote walitimiza Bwana alivyoagiza.
All fulfill how the Lord commanded them.
Amekuja kweli saa 11, lakini amefanya mapenzi ya Mungu atakavyo.
He truly came at 5, but he has done the will of God as a will.
Na wewe umekuja saa 3 kweli mapema, lakini umetimiza mapenzi ya Mungu.
And you've come at 9 earlier, but to fulfill the will of God still.
Kwa hivyo hakuna tofauti ya aliyekuja juzi, jana,
So, no difference between one who came the other day and yesterday.
wala wewe usiseme ni wa mwaka jana tu peke yake.
Or don't say you came last year only.
Wewe uwe na bidii kutimiza la Mungu.
Be diligent to fulfill that of God.
Dinari ni moja.
The reward is the same.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe humu, msikate tamaa.
So be here, don't despair.
Mwingine alikuja akasema hawa wako pole pole sana.
One came and said, these people are very slow.
Too slow kama kinyonga.
Very slow like a chameleon.
Tafikia lini baraka?
When will you get to blessings?
Sasa
Okay, so what is?
akafunganya na usiku saa 12, saa 1, saa 2 ndio huyo.
He packed at 9. At around 7 or 8, he was going out.
Mimi nilikuwa nimetoka Marekani nikamkuta pale petrol station hii hapa karibu.
I was coming from America. I met him at the petrol station here.
Nikasema si ni huyu ni pastor yule.
This is our preacher here.
Amefunganya bagi lake.
He had packed with his bag going.
Nilipokuja hapa nikaambiwa huyu amekasirika.
When I came here, I was told this one has packed and gone.
Amesema miracle liko too slow, too slow.
He has said miracles is very slow.
Tafikia lini maendeleo na baraka?
When will he get to developments?
Sasa ameenda kwa
So, he has gone.
haraka. Oh.
Okay,
Haya.
fine.
Mwaka pu, mwaka pu.
A number of years later, during the era of missionary,
Enzi hizo za missionary. Haya.
fine.
Mara kidogo tunasikia anachunga mbuzi huko.
A little while, we heard he was herding the sheep. Okay?
Ndio haraka hiyo kuchunga mbuzi.
So herding the goat, that was a haste.
Hiyo kuchunga mbuzi ndio haraka hiyo.
Herding the goat, that was a haste.
Kutoka Pastor hapa kuchunga mbuzi.
Herding From being a pastor to herding the goats.
Mara baada ya miaka kadha ndio huyo hapo geti tena.
After a number of years later, he came again at the gate here.
Mama mwanzilishi ndio huyo amerudi. Nani huyo?
The founder, there's one who has come back here. Who is he?
Huyo Pastor Kimani huyo.
Pastor Kimani there.
Ndio huyo yuko hapo.
There he is.
Huyo aliyesema anaenda kwa haraka eh.
He said he needs to make haste in life.
Na koti, alikuwa na koti la madoadoa makubwa makubwa.
He had a dotted coat.
Alirudi na hilo hilo.
He came back with the same coat.
Leo ndio huyo amerudi kwa Mungu wetu.
Today is here. He has come back to our God.
Na wewe uko hapa unasema kuna kwa haraka, sawa?
And you are here saying there's another place to go.
Barabara ndio hiyo.
The way is very much open.
Amen.
Amen.
Haraka pa kuchunga mbuzi.
The haste to herding the goats.
Ndio mzee wetu ndio huyo, amekuwa mzee kijana sasa.
That's why we have our elder here. He's very strong now.
Hilo koti hata hajui, alirudi nalo hapa koti la madoadoa.
He came back with the same coat dotted.
Hapo kwa mbuzi kuna makoti kweli.
Do you have the coats in herding the goats?
Hata hajui liko wapi. Liko huko nyumbani?
He doesn't. Do you still have it?
Hakuna. Leo anafungia huko.
Today he has another coat with him.
Kwa Mungu wao.
In God of the founder.
Aliporudi na kufurahi pamoja na nasi
When he came back and rejoiced together with us,
na kuamini ya kwamba Bwana Mungu wa mwanzilishi alinitia mema.
and believing that the Lord God, the founder, called me for good things.
Aliporudi kwa umoja wa kuamini Mungu na kumngojea yeye kwa kutii na kuongozeka, haya
When he came back to the unity, in believing God and waiting for him, obeying and being led, that is it.
ndio vya umoja akavipata sasa.
That's when he got those of the unity.
Kinasema chuo ajitengaye na wenzake anatafuta mambo yake mwenyewe.
The Bible says one separating himself is seeking for his own affairs.
Ajitengaye na wenzake anatafuta mambo yake.
One separating himself is seeking for his own affairs.
Wewe uko humu lakini ufanyayo ni kinyume na yale yanayofundishwa.
You are here but doing contrary to what you are taught.
Wewe una yako unayotafuta.
You have your own seeking around here.
Lakini ukitaka Mungu wetu afanye kazi na wewe,
But if you want our God to work with you,
utafanya yale ya umoja.
you'll do that of the unity.
Kuwa na amani na watu wote, kupenda ndugu, kuhesabu wengine bora.
Having peace with all people, loving brethren, esteeming other people worthy.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ufanane kama unavyo na huna, kesho utaona Mungu amekurithisha mema.
You sound like you have everything, yet you don't have. Tomorrow you say God has made you inherit good things.
Ndio kinasema chuo hatulegei.
That's why the Bible says we are never relentless.
Ijapokuwa utu wetu wa nje unaonekana kuchakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Though our physical state is worn out, but our inner state is renewed day by day.
Maana dhiki yetu iliyo nyepesi
Because our light tribulation
ni ya kitambo tu, si ya kudumu.
is only temporary, not continual.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Paulo huyo.
That is Paul.
Waonekana nje kuchakaa, lakini ndani kuwe na imani kwamba Bwana Mungu alinitia mema.
You are worn out physically, but in you believe the Lord God call you for good things.
Na matendo yako yaambatane na imani yako.
And your own deeds.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kuwa unaamini Mungu atafanya kazi pamoja na wewe huku umejaa uchungu na manunguniko na maneno.
You can't be believing God can work with you. Full of bitterness and murmuring.
Watu wakitoa vyao vikubwa, wewe unazuia ile kichache chako.
When people give the great, you withhold the little you have.
Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
The Bible says what one sows is what he'll reap.
Jioni yako ilete kwa Mungu.
Your evening bring to the Lord.
Saa 11 yako usizuie kutenda haki.
Your 5 hour, don't withhold yourself to do righteousness.
Wa saa 6 wewe tenda haki.
Whether you came midday, do righteousness.
Wa saa 6 tenda haki.
Whether you came midday, do righteousness.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Yeye ni Bwana kwa wote wamwitao.
He is Lord unto all who call upon him, and rich unto all.
Tena tajiri kwa wote. Hana tofauti ya Myahudi wala ya Myunani.
He has no difference between the Jew or the Greek.
Kwa wote wamwitao na watendao mapenzi yake.
To all who call upon him and who do his will.
Watendao mapenzi yake.
Those who execute his will. Okay?
Akapita mji wa mtu akiwa na heshima na utaratibu.
He passed by somebody's home that was so honorable.
Hata watu wakasema, mke akasema, na mtu apitaye hapa yaonekana huyu ni mtu wa Mungu.
Till the woman said, this must be the man of God here.
Hana mizaa na wake za wengine.
He was not joking with other people's wives.
Mume wangu tumjengee kanyumba hapa.
My husband, okay, we make a house for him here.
Awe akipita akikunywa chai.
Let him be passing by and take some tea here.
Kwanza akasema awe akikaribia hapo.
First of all, she said he should be coming to our home.
Mwisho akasema hata hafai kukaa kwa siku.
Later on, she said he doesn't deserve to be here.
Tumjengee kanyumba kando.
We construct a house for him.
Akija akae huko, hafai hata kukaa mezani mwetu.
When he comes, let us accommodate him. He doesn't deserve to sit here.
Heshima hii anaipata kwa nini?
Where did he get this honor from?
Maana ana utaratibu, ana heshima.
He was so protocol and honorable.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akajengewa kando.
That's why a house was set for him.
Ndio kujengewa kuko,
That's why houses are there.
lakini ategemea mwenendo wako na jinsi unavyojiheshimu.
But it depends on your conduct and the way you honor yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
na aaminie Mungu hawezi kuenda kwa mambo kama haya.
And one believing in God can't involve himself in such issues.
Na tunaomba mvua ya vuli inyeshe ya chakula hivyo hivyo, isiwe ya kuharibu kama watabiri wanavyosema.
And we pray for the rain for the short season. Let it rain for food, not to destroy, as the weather forecasters say.
Tumuombeni Mungu atupe mvua iliyo ya kiasi,
We pray to God to give us a good average rain.
vile alivyotupa mvua ya chakula tumevuna kule ambako ilipitia, hivyo hivyo iwafikie hata wale ambao hawakuiona, nao wapate chakula.
The way He gave us rain for food, we've harvested in the last season. The same way, let it reach to those who never saw the rain. Them two to get the food.
Tumuombeni Mungu hivyo.
We pray to God that way.
Kule mvua haikufika, Bwana akainyeshe iliyo ya chakula, isiyo ya kuharibu.
Where it never rained, the Lord to give them the rain for food, not to destroy.
Ndugu zetu nao wapate chakula.
Our brethren too to get the food.
Ndugu zetu nao wapate chakula.
Our brethren too to get the food.
Ukienda tu ukivuka Makinoni kwenda huko
When you go past Mackinnon,
hapo katikati hapo ndio uingie Ukambani,
along that way, before you get to Ukambani,
kumevunwa nako huko.
people have harvested there too.
Lakini hapa katikati hapa
But in between here, it's so dry.
kumekuwa na ukame. Na kwengine kwengine huko Marsabit wapi
In some other areas, Marsabit,
mifugo inakufa.
the livestock is dying.
Na ni ndugu zetu wale.
And these are our brethren too.
Tumuombeni Mungu mvua zinyeshe kote huko za chakula, nao wapande, mifugo ipate chakula.
We pray to God. Let it rain all round for food. They also plant. The livestock with their food.
Maana Mungu alituweka chini ya jua.
Because God set us under the sun.
Mungu asamehe kila kizuizi,
God to forgive every obstacle
atupe mvua za chakula kila mahali,
and give us rain for food everywhere.
mimea,
All the plants,
mazao, wanyama wapone.
all the harvest, all the animals to get their food.
Haleluya.
Hallelujah.
Na dunia imetegemea sisi wa kanisa.
And the world depends on us, church people.
Tumuombe Mungu, naye atafanya.
We pray to God.
Mungu wetu
And He'll do it, our God.
vile alivyotupa sisi mvua ya chakula,
The way He gave us the rain for food,
awape na wale ambao hawakufikiwa
let Him give to those who never harvested.
kote kule kwetu, taifa lote,
Everywhere. The whole country.
dunia yote.
The whole world.
Bwana atupe mvua zilizo za kiasi.
The Lord to give us average rain.
Haleluya. Na tukimuomba Mungu wetu atafanya.
Hallelujah. And when you pray to our God, He'll do it.
Atafanya.
He'll do it. He will do it.
Atafanya. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuliitiwa mema, lakini wewe ukitembea unaona nini?
So you are called for good things, but when you walk around, what do you see?
Dhiki iko unaona nini?
There's tribulation, what do you see?
Gumu liko unaona nini?
Difficulties are there, but what do you see?
Amani hakuna, lakini waona nini?
No peace, but what do you see?
Je, waona Bwana atafanya?
Do you see the Lord will make it happen?
Vitakuwa vyako kesho.
They shall be yours tomorrow.
Amen.
Amen.
Kule kuona kwako kule.
You are seeing.
Kule kuona kwako kule.
You are seeing.
Ndio akaulizwa waona nini?
That's why he asked, what do you see?
Akalia, uwi, uwi, tumeisha sisi.
He cried and cried, we are done here. Okay.
Mtumishi wa Mungu akamwambia nini?
The servant of God asked, there's an army around there outside.
Jeshi liko huko nje, jeshi na magari, jeshi. Hii akamwambia nyamaza.
Crying and crying. He was told, be quiet.
Walio pamoja nao sisi ni wengi kuliko wao.
Those together with us are more than those who are together with them.
Haoni yeye, anaona kuangamia.
He doesn't see. He is seeing destruction.
Elisha akaomba mtumishi wa Mungu, mfungue macho huyu mtumishi wangu aone.
Elisha, the man of God, prayed, open his eyes, my servant here, to see.
Akapewa kuona, kumbe pale walipo wamezingirwa na malaika na gari za moto zinawaka denja ya Mungu kete, kete.
He was given to see where they were. They were surrounded by the angels and the chariots of fire.
Akajisikia yuko salama.
He felt safe.
Maana alipewa kuona ukuu wa Mungu na uwezo alio nao wa kutoa mtu mautini, akajisikia yuko salama.
Because he was given to see the mightiness of God and the power God had to take one from death. He felt he safe.
Hatusomi alilia tena mahali.
We don't read he cried more than that.
Amen.
Amen.
Basi kule kuona kwako kule, kule kuona kwako kule kwamba Bwana atafanya, hiyo ndio imani yako na hiyo ndio kesho yako.
So you are seeing that the Lord will do it. That is your faith and that is your future.
Si mtu mwenye kukata tamaa.
Not one who despairs.
Kukata tamaa kukija, utanena mengi, manunguniko, malaumu, lakini mwenye imani ametulia.
When despairing comes, you will speak ill, murmuring, and blaming. But one with faith, he settled.
Na kule kutulia na amani, hata kama dhiki ikoje, lakini amani kwamba Bwana ataniokoa naye,
Tranquility and peace, however tribulation is, but peace that the Lord will save me from this.
anakuwa karibu na wewe Bwana.
He'll be very nigh unto you, our Lord.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Very true.
Barua ziko hapa, zingine ziko pale.
The prayer requests are here. Some are there in the box.
Hawa wameleta mahitaji yao kwetu.
They've brought their needs.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao,
God to fulfill their heart desires.
awatimizie haja za mioyo yao, maana wameamini huko Mariakani, wandugu wakipiga magoti, haja hizi tutapata, na watapata kwa sababu wameamini na wametuthamini, wamekuwa na imani na sisi, na Mungu tunayemwabudu, Mungu atawapa sawa sawa na imani zao, atawatimizia haja za mioyo yao.
To fulfill for them their heart desires. Because they believe in Mariakani, when brethren kneel down, we'll get our request. And they shall surely receive, because they believe and they've treasured us and trusting in us, and the God we worship, God will give them according to their faith. He'll fulfill their heart desires.
Ni wokovu, ni kupona, ni haja za mioyo, ni mitaji.
Salvation, be it healing, heart desires, capital,
Mungu atawapa sawa sawa na haja za mioyo yao.
God will give them according to their faith.
Haleluya. Maana alisema Mungu wetu, ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Hallelujah. Because our God said, pray you shall be given. Knock it shall be opened for you. Seek you shall find.
Wataona, maana wametafuta.
They shall see because they are seeking.
Kila lisilo la kufaa Mungu atafanya.
All not worth God to save us from.
Na kama na milango ya karo kwa wazazi,
The ways for school fees to parents, God to open the gates.
Mungu afungue milango. Amen. Na kama una lako hukuweza kulileta pamoja, wewe litie humo ndani unapopiga magoti, na Bwana Mungu wa atafanya.
Amen. If you have your own too, you never brought the prayer request, including the prayers. And the Lord God of will do it.
Na waomba tupige magoti tumuombe Mungu.
I ask you to kneel down and pray.
Uko chini ya nyayo zako. Unajua tulikotoka, tunajua wewe Bwana unajua Amen.
Amen.
Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunaamini ya kwamba tukiomba hivi Bwana Baba Mungu amesikia.
We believe when we pray that way, the Lord God our Father has done it.
Amesikia.
He has heard.
Maana alisema ombeni mtapata.
He said, you pray, you shall be given.
Ikiwa ninyi mwajua kuwapa watoto wenu vilivyo vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni?
If you know giving your children nice things, what about your Father in heaven?
Tunaamini tumemwomba sisi ni wanawe, amesikia
We've prayed unto him, you are his children.
na amefanya.
And he has done it.
Kwa hivyo tufunge macho, dada mmoja atufungie ibada kwa Mungu.
So we close our eyes. One sister to close the prayer.
Asante Mungu wa mwanzilishi, nashukuru Bwana kwa jioni Bwana. Neema hii ambayo Bwana umeweza kutujalia kwa ajili ya maombi ya mtumishi wako anapotuombea Bwana, unamsikia Bwana. Asante kwa huruma zako Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, maana kwa kweli unamsikia Bwana. Yale yote Bwana tumelia mbele zako Baba, umeenda kutimiza Bwana, maana kutenda na kutimiza ndio mapenzi yako Bwana, maana wewe ni Mungu wa kuokoa Bwana. Asante kwa jioni ya pekee, tupumue kwa amani Bwana. Nyumba ya mwanzilishi Bwana, endelea kutuliza mioyo yao Baba. Kanisa sisi sote Bwana, endelea kutuliza mioyo yetu Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Mtumishi wako Bwana usimpungukie Bwana, muokoe na kila neno lisilofaa Baba. Asante mwana wa Mungu, hata mkutano ujao Bwana, tunajua Bwana uko kazini, utatenda mema Bwana, kila mahitaji yanayotakikana Baba utatenda, maana unamsikia mtumishi wako Baba. Usalama wa hali ya juu Bwana utaenda kutimiza, maana unamsikia mtumishi wako kwa ajili yetu Bwana. Asante, unaweza yote. Asante maana utaanza kazi ya huo mkutano kutayarisha wewe mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu wa mwanzilishi, unaweza Bwana, tupumue kwa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na naomba nikiamini uko pamoja nasi, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana wetu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sote sote.